Imeelezwa kuwa kesi za ulawiti kwa watoto wa kiume zimekuwa zikiongezeka kuliko ubakaji,hivyo wazazi kutahadharishwa kuwalinda zaidi watoto wao kwenye mazingira ambayo yataweza kusababisha wafanyiwe kitendo hicho. Hayo yameelezwa na kaimu afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Handeni Shamira Chitu wakati akitoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye mkutano ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Amref katika kata za Ndolwa na Kwankonje, na kusema kuwa kesi za ulawiti zinaongezeka kuliko hata ubakaji,hivyo watoto wa kiume walindwe zaidi.
Yaani sijui watu hao wamegundua kitu gani kwa watoto wa kiume, kwamba bora ulinzi kwa watoto wa kike kuliko hata watoto wa kiume. Ukikuta kesi za watoto 20 za kulawitia, 5 za kubakwa. Kwa hiyo akina mama, hao watoto wa kiume sio watoto wa kuwaacha jamani, sawa eh? Tuwalinde. Tuna tabia akija mgeni sijui mjomba hajaja miaka 6, akija leo unaenda kumpa mwanao miaka 3 kalale naye. Hivi unamwamini nini?
Afisa mradi wa elimisha shirika la Amref Handeni Ibrahim Olekinwa amewataka wananchi kuwa mabalozi kwa kutoa taarifa endapo watagundua kuwa kuna watu wanaohusika kufanya vitendo vya ukatili kama ukeketaji, ubakaji, ulawiti au ndoa za utotoni, kwani hayo yote ni makosa ya kisheria.
Tuwe mabalozi kila mmoja, tuweze kupinga na kutokomeza masuala haya ya ukeketaji na ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Umuhimu wa kuheshimu haki za watoto, ikiwepo haki ya kupata elimu. Wazazi mwasaidie watoto hawa waweze kupata elimu bora na malezi bora kutoka kwenu, kwa sababu mara nyingi tunasema watoto ni taifa la kesho, lakini hata leo tunawategemea.
Baadhi ya wananchi kutoka kata ya Ndolwa na Kwankonje wameomba shirika hilo la Amref kuona umuhimu wa kutoa elimu zaidi jinsi ya kujikinga na matukio hayo ya ukatili wa kijinsia, kwani wapo ambao bado wanahofu kwamba wakitoa taarifa jamii itawachukia na kuwatenga.
Watu kama hawa inabidi kwa kweli wahukumiwe kisheria na sheria ishike mkondo wake, ikiwezekana, yani watu kama hawa wafungwe miaka mingi tu.
Ndoa za utotoni pia si nzuri kwa sababu zinasababisha maafa kwenye upande wa uzazi. Mtoto atakapofikia hatua ya kupata ujauzito na kuto kufikia hatua mimba imekomaa ataka kuzaa, huwa inatokeaga maafa kwa.
Naomba Amref watusaidie kutuongezea, kutuletea wawezeshaji wa kutuelimisha kuhusu elimu ya ukeketaji, elimu ya afya ya mazingira pamoja na afya ya uzazi wa mpango.
Kadhalika, katika mikutano hiyo wanaume ambao wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kama kupigwa na wake zao na kunyimwa haki za ndoa pia wametakiwa kujitokeza na kutoa taarifa katika vyombo husika ili waweze kupata haki zao.
Mtoto kuja kuona anapiga weaving, anapiga shadow, kaka rangi, huyo ndio kashafikia hatua haswa ya kuolewa. Anajitunza mtoto wa kike. Wewe tena wataka nini jamani?
Unamwozesha mtoto mdogo kama vile wewe, hiyo 800,000 utakapompoteza mtoto wako maisha, wewe 800,000 itakusaidia nini? Ninachokisema, kama kweli nimemweka miezi 9 nikamlea mpaka kafikia umri wa kutembea na kafikisha pale, mwanangu mimi haolewi.
Kutoka hapa kijiji cha Kwankonje, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.